Akili katika eneo lingine. Mtu anaweza kuwa na akili katika jambo moja na akakosa ama akapungukiwa na akili katika eneo lingine. Mtu anaweza kuwa na akili katika eneo moja na akakosa ama akapungukiwa na akili katika eneo lingine. Fungua na mimi kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 4. Yeremia sura ya 4 ule mstari wa 22. Yeremia 4:22. Yeremia 4:22. Maandiko yanasema hivi: kwa maana watu wangu ni wapumbavu. Mwambie jirani yako ni wapumbavu, hawanijui. Mwambie tena jirani yako ni wapumbavu, hawanijui. Ni watoto waliopungukiwa na akili. Nataka uone ile anaposema ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Mwambie jirani yako wamepungukiwa na akili, hawana ufahamu. Alafu anasema hivi, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Sasa Mungu anazungumza na wana wa Israeli namna hii, anasema hawa ni watu wangu. Sasa ukisoma maandiko haya unaelewa kwamba watu hawa si kwamba walikuwa hawana akili kabisa. Kwa sababu maandiko anasema watu hawa ni kweli ni wapumbavu, hawana maarifa, wamepungukiwa na akili. Alafu baadaye anasema wana akili katika kutenda mema. Kwa hiyo naelewa kwamba watu hawa si kwamba wana akili katika kutenda mabaya, sorry, wana akili katika kutenda mabaya. Kwa hiyo watu hawa si kwamba hawana akili, wana akili, lakini akili yao ipo katika kutenda mabaya. Kumbuka maana ya akili ni kufahamu, akili ni kujua, akili ni uwezo wa kufahamu. Kwa hiyo watu hawa walikuwa na akili katika kuyajua mabaya, na ndiyo yaliyowapa maarifa namna ya kuyatenda mabaya. Akili walikuwa nazo, ila pamoja na kwamba walikuwa na akili katika kutenda mabaya, ila walikuwa hawana akili katika kumjua Mungu. Walikosa maarifa katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii nataka kutueleza kwamba mtu anaweza akawa na akili katika eneo moja, lakini akakosa akili ama akapungukiwa na akili katika eneo lingine. Ndio maana unaweza kukuta mtu, okay, fuatilia watu wote ambao ni wezi wa mitandao, wanatumia akili nyingi sana kuwaibia watu. Wanatumia akili nyingi sana kuwaibia watu. Namna wanavyohaki taarifa za watu, namna wanavyoiba pesa za watu kwenye mitandao kwa njia ya internet, wanatumia akili nyingi sana. Ni akili inayotumika ambayo iliwapa kufahamu njia hizo mbalimbali za wizi, ila hawana akili katika maarifa ya Mungu. Hawana akili katika maarifa ya Mungu. Ndio maana unakuta kwamba kuna watu wengi sana ambao wanafahamu vitu vya ajabu sana, wana maarifa katika kufahamu vitu ambavyo havina msingi kwao, ila hawana maarifa yoyote kwa habari ya Mungu. Hawana maarifa yoyote katika kumjua Mungu, yaani hawamjui Mungu kabisa. Kwa hiyo naelewa ni kwa sababu hawana akili inayowasaidia kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Unajua, unaweza kukutana na mtoto ambaye Kiswahili anapata 90 ila hesabu anapata 2. Ni kwa sababu hana akili ya hesabu, si kwamba hana akili kabisa. Huyo huyo mtoto civics anapata 90 ila biolojia anapata 20. Na amekuwa na struggle hivyo. Kwa hiyo hii inakueleza hana akili ama amepungukiwa na akili kwenye eneo hilo. Kwa hiyo unapomwombea mtoto wa namna hiyo, umwombei tu kwamba afanikiwe, unaombea akili zake zifunguliwe kwenye eneo ambalo anashindwa kuelewa. Sasa watu wengi sana Wanasema mimi nikisoma Biblia sielewi. Haelewi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hawana akili inayowasaidia kulielewa neno la Mungu. Na wengi wanafikiri akili iliyomsaidia kuwa profesa inaweza kumsaidia kulifahamu neno la Mungu. Si kweli. Ndio maana tunao profesa ambao wanamkataa Mungu, akili wako nazo, ila hawana akili za kumjua Mungu, hawana akili za kulifahamu neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linahitaji akili ambayo iko tayari kufunuliwa, kwa sababu neno la Mungu linatakiwa lije kwako kama ufunuo. Ndio maana maandiko anasema akawafunulia akili zao waweze kuelewa maandiko. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linapaswa lifunuliwe kwenye akili zako, kwa maana zinatakiwa ziwe ni akili zinazoweza kupokea mafunuo ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani muulize jirani yako, wewe una akili katika eneo gani? Wewe una akili katika eneo gani? Wewe una akili ya mabaya ama akili ya mema? Bwana Yesu asifiwe. Wako wengine wana akili, yani wana akili wakisema wanafanyia vurugu wake zao, hapo ni wazuri, ila akili ya kupenda wake zao haipo. Wengine wana akili za kupiga watoto wao, ila akili za kuwapenda watoto wao hazipo. Wako ambao wana akili namna ya kutesa watu wengine kazini, ila akili za kufanya kazi vizuri na watu walio chini yao hawana akili. Nisikilize mtu wa Mungu, maandiko anasema Sulemani aliomba maombi akasema hivi, Mungu umenipa watu wengi sana hawa, umenipa watu wengi sana hawa, na mimi sijui namna ambavyo naweza nikaingia na kutoka katika watu hawa. Kwa hiyo ombi langu, naomba nisaidie niwe na moyo wa adili. Na Mungu akasema nimekupa moyo wa hekima na akili. Sulemani aliomba ili aweze kutoka na kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Alikuwa anatafuta akili itakayoweza kumpa kufahamu namna ambavyo anaweza akaongoza watu wake atakapoweza kuingia na kutoka mbele ya kusanyiko la watu wengi namna ile. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuwa na akili ya kufanya vitu, lakini usiwe na akili ya kuwa kiongozi. Na kwa sababu hiyo, pamoja na kwamba ni mtendaji mzuri, lakini ukashindwa kuongoza hata kundi la watu wadogo, kwa sababu unahitaji akili ya kukusaidia kufanya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize watu wa Mungu, kuna watu wanasema mimi kupika pilau siwezi. Ni kwa sababu umekosa akili ya kupika pilau. Kwa hiyo unahitaji kumwomba Mungu akusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu unanielewa? Sasa hapa ni kukuwekea wito ndani yako kwamba unahitaji kuanza kumwomba Mungu akupe aina fulani ya akili, akili ambayo inaweza kukufanikisha. Kibaya ni kwa sababu watu wengi wana akili ya kutenda mabaya. Ndio maana kila siku maasi yanaongezeka duniani. Kwa nini? Kwa sababu watu wanazidi kuleta mavumbuzi mengi siku baada ya siku. Yaani wanazo akili za kuleta mavumbuzi mengi siku baada ya siku, badala ya kuwa na akili ambayo inaweza ikawasaidia kujenga maisha yaliyo bora ambayo yanampendeza Mungu. Ni kwa sababu watu wamekosa hiyo akili ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni maombi yangu kwa Mungu kwamba Mungu atakujalia akili, akili ambayo itakusaidia wewe kumfahamu Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la tatu, mwenye akili kuliko wengine ni yule anayejua zaidi kwenye eneo husika kuliko wengine. Mwenye akili kuliko wengine ni yule anayejua zaidi katika eneo husika kuliko wengine. Mwenye akili kuliko wengine ni yule anayejua zaidi kwenye eneo husika kuliko wengine. Kitabu kile cha Mwanzo 41. Mwanzo 41 mstari wa 38 na 39. Mwanzo 41, 38 na 39. Maandiko anasema Farao akawaambia watumwa wake, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Swala la kujiuliza ni kwamba ilikuwaje Farao akamtaja Yusufu kuwa ni mwenye akili na mwenye hekima kuliko wengine? Farao anatuambia ni kwa sababu kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo, basi hapana mwenye akili na hekima. Sasa Yusufu alifanikiwa kutafsiri ndoto, lakini pia ile ndoto yake ilimsaidia kujua kwamba kuna tatizo linalokuja. Na zaidi ya kujua kwamba kuna tatizo linalokuja, Yusufu alikuwa na suluhisho ya nini cha kufanya kwa ajili ya tatizo linalokuja. Na kwa sababu Yusufu aliweza kuelewa na kujua lile tatizo linalokuja, na akaweza kujua pia ni kitu gani cha kufanya kwa tatizo linalokuja. Farao akasema, aliye na ujuzi wa namna hii hapa tulionao hakuna aliye kama wewe. Na kile ndicho ambacho kilimtofautisha Yusufu awe tofauti na watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu aliweza kufahamu vitu ambavyo wengine hawakuweza kuvifahamu katika kusanyiko lile. Kwa hiyo mtu ambaye ana akili, hatusemi tu kwamba ana akili kwa sababu anapumua. Tunaangalia akili yake kama ana uwezo wa kufahamu vitu, lakini zaidi sana kama ana uwezo wa kutatua matatizo ambayo sisi sote tumeyashindwa. Sio kuna mtu ananielewa. Mwenye akili, Farao anasema kwa sababu Mungu amekufahamisha haya yote, nini? Kutafsiri ile ndoto. Na akili yake ilikuwa si tu kutafsiri ndoto, lakini kwamba alijua nini cha kufanya kuondokana na tatizo. Kwa nini? Kwa sababu kutafsiri ndoto ilikuwa ni kujua tatizo liko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia kujua kwamba kuna tatizo pia ni akili. Kwa sababu wako watu ambao wanaishi kwenye matatizo ila hawajui kama kuna tatizo. Kwa hiyo hiyo ni akili fulani. Lakini pia kujua kwamba nini cha kufanya wakati wengine wote wamekuwa na akili ya kujua kuna tatizo ila wameshindwa kujua nini cha kufanya kwenye lile tatizo, hiyo ni akili nyingine. Oh, sikuwa kuna mtu ananielewa. Akili ya kujua matatizo hiyo ni ya kwanza, ila akili ya kutatua matatizo hiyo ni akili nyingine. Kwa hiyo Yusufu alikuwa nazo zote mbili. Kwa hiyo alikuwa na akili ya kutafsiri matatizo, akajua kabisa tatizo hili linatakiwa namna hii, na akajua kitu gani cha kufanya. Kile ndicho kilichomfanya aonekane Yusufu ana akili kuliko wengine. Akili ni namna ambavyo unaweza ukatatua matatizo ambayo wengine wameyashinda. Yaani ukienda kwenye jamii ambayo inalalamika na matatizo yao, lakini wewe ukaja ukayatatua, wewe ndio unaonekana na akili kuliko wengine. Akili sio tu kuja mahali ukalalamika. Akili ni vile ambavyo unaweza ukatatua matatizo ya watu. Kanisani unaweza ukawa na akili ya kujua kwaya fulani ina shida, lakini anayekuja na suluhisho anaonekana na akili kuliko yule aliyekuja kulalamika kwamba kwenye kwaya fulani kuna shida. Kwa hiyo akili Ni pale ambako unaweza ukajua zaidi ya watu wengine. Ili tujue kwamba wewe una akili kuliko wengine, ni pale tunaona kwamba una uwezo wa ufahamu kuliko watu wengine. Hata shuleni mwenye akili ni yule ambaye tunajua kila wakati tunampelekea maswali yaliyotushinda. Haleluya. Yaani tunajua kuna hesabu fulani zinatusumbua. Kwa hiyo tunachokifanya ni kutuchukua ile hesabu, tunajua tunampelekea fulani. Hey, ikifika pale inaisha. Tunasema hey, fulani ana akili, na mtihani ukija somo hilo anapasua. Kwa nini? Anatuzidi. Tunasema huyo ana akili kuliko sisi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo anayoyafanya ambayo sisi hatuwezi kuyafanya. Na kitu cha ajabu ni kwamba vile Mungu alivyotutengeneza kila mtu alivyomleta duniani, amempa akili ambayo mwingine hana ili kutatua matatizo ambayo mwingine hawezi kuyatatua. Naomba nirudie sentensi hiyo. Namna Mungu alivyotutengeneza akatuleta duniani, kila mmoja wetu anampa akili ambayo mwingine hana ili aweze kutatua matatizo ambayo wengine hawawezi kuyatatua. Kila mmoja wetu, kila mmoja wetu. Nisikilize mtu wa Mungu, kwenye ofisi yako unayopelekwa ni kwa sababu kuna matatizo yatakayotokea kwenye ofisi hiyo ambayo hakuna mwingine anaweza akayatatua ila ni wewe tu peke yako. Na kwa sababu hiyo Mungu anakuwekea akili ndani yako ambayo hakutakuwa na akili hiyo ndani ya mtu mwingine ila kwako peke yako. Ila kwako peke yako. Unajua watu wengi tunasema, unajua mimi Mungu amenileta kuja kusali AIC Chang'ombe sio kwa bahati mbaya. Sasa ile inakueleza tu kwamba hapa umekuja kwa kusudi. Na lile kusudi nataka kutueleza kwamba unayo akili wewe ambayo wengine ndani ya kusanyiko hili hawana, ambayo ndiyo itakayotusaidia kanisa hili kuendelea mbele, kila mmoja kwenye eneo lake. Umeelewa mtu wa Mungu? Yaani kuna mwingine ambaye Mungu anampa akili namna ya kudownload nyimbo za mbinguni kuzileta hapa. Wakati wewe unasema mimi siwezi kutunga wimbo hata mmoja, ila kuna mwingine kwake is obvious. Yaani nyimbo kama vile zinashuka sababu kuna namna akili yake inapokea ufunuo kwenye eneo hilo, ana akili kutuzidi sisi wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unanielewa? Lakini unawezekana wewe ukakaa hapo ukiangalia kwenye madhabahu huku uone shida yoyote, ila kuna mwingine akikaa hapo akitazama madhabahu anaweza akaona kwamba sehemu fulani kuna shida. Nafikiri tukipaweka namna hii madhabahu inaweza ikapendeza zaidi. Sasa wewe ambaye umeona huko, hiyo nataka kutueleza kwamba wewe pia unayo akili ya kuparekebisha na sio akili ya kwanza kupalalamikia kwamba mchungaji angefanya hivi ama mchungaji angefanya vile. Hiyo nataka kutueleza kwamba Mungu amekupa akili ndani yako ya kuparekebisha, kwa sababu akili ya kutatua inaanza na akili ya kuona tatizo. Umenielewa mtu wa Mungu? Muulize jirani yako, wewe umetuzidi kwenye eneo gani? Kwa sababu kimsingi kila mmoja anatakiwa atuzidi kwenye eneo fulani ya akili. Yaani kila mmoja wetu hapo anatakiwa kwenye eneo fulani katika Mungu unatakiwa utuzidi akili fulani. Nisikilize, maandiko yako wazi kwamba hakuna mtu anayejua kila sehemu, kila kitu, ila sisi tunajua kwa sehemu. Hiyo nataka kutueleza kwenye sehemu unayoijua unatakiwa eneo hilo utuzidi. Ndio maana ukifuatilia watumishi wa Mungu, kuna wengine wanaelewa kuhusiana na deliverance, wengine wanaelewa zaidi kuhusiana na Roho Mtakatifu, wengine wana ufahamu mkubwa sana juu ya Injili, wengine wana ufahamu mkubwa sana namna ya kuombea watu ambao labda ni viwete. Yaani mwingine ana akili kansa haitoboi. Yaani wamepewa ufahamu huo na kwao wanafanya vizuri kwenye eneo hilo. Alafu kuna wengine Mungu amewapa akili ya uongozi ndani ya kanisa.
Kwa ina maana kwamba wewe ukinyamaza eneo hilo litapwaya na watu wataona kuna mahali panapwaya, lakini kwa sababu wewe uliyepewa akili hiyo umenyamaza kimya. Muulize jirani yako, wewe unatuzidi kwenye eneo gani? Wewe unatuzidi kwenye eneo gani? Farao anamwambia Yusufu, kwa kuwa Bwana amekufahamisha haya yote, haya yote, basi hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Sasa maandiko yanasema ndani ya Kristo kumejazwa hekima, hazina ya hekima na maarifa. Inataka kutueleza kwamba sisi sote ndani ya Kristo kuna hazina ya kila mmoja wetu ya hekima na maarifa. Hekima na maarifa ambayo unatakiwa uipate utuletee hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunangojea kwako akili ambayo Mungu ameificha kwako, ili sisi tupate kufahamu kupitia wewe. Muulize tena jirani yako, wewe unaweza kutatua nini hapa kanisani? Yaani wewe unaweza kutusaidia nini hapa kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe tu na akili kwenye kufahamu mabaya peke yake, ama tusiwe tu na akili katika kulalamika peke yake, ama tusiwe tu na akili katika kushtumu tu watu wengine peke yake, lakini tuwe na akili ya namna ambavyo tunaweza tukatatua matatizo yanayotutokea kila siku. Mwenye akili ni yule mwenye kuona tatizo na mwenye kushughulika na tatizo, kwa sababu wengine wote wanakuwa hawajui ni nini cha kufanya. Yaani usitulingishie kwamba una akili, tutaona matokeo ya akili yako namna unavyoshughulika na matatizo. Wengine hawajanielewa. Nasema hivi, uhitaji kutokea kwamba mimi na akili mimi. Tutaona matokeo ya akili yako. Unajua Yusufu hakujisifu mahali popote kwamba mimi nina akili. Ni Farao aliyesema hakuna mwenye akili kama wewe. Unajua maana yake Farao kusema hakuna mwenye akili kama wewe? Alikuwa anamwambia Yusufu kwamba hata mimi umenizidi akili. Sasa mfalme kuadmit kwamba maana anasema hakuna mwenye akili na hekima kama wewe katika ufalme, ina maana pamoja na yeye pia hana akili kama za Yusufu. Kwa na Farao pia alikuwa ana admit kwamba hata mimi umenizidi akili. Kwa nini? Kwa sababu hata mimi sikujua nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unazo akili ziweke katika matendo, tutaona akili yako jinsi ilivyo. Na tunaamini kabisa Mungu anaweza kukufanikisha pale unapoziweka kwenye matendo akili zako katika kutatua matatizo yanayotokea. Watu wa Mungu, wapendwa wenzangu, tuache kulalamika, badala yake tutatue matatizo watu wanayokutana nayo. Tutatue matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaonekana ni mwenye akili na mwenye hekima. Simama mahali pale ulipo. Natamani tukaombe hapa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka mwambie Mungu hivi, unijalie akili ya kukujua wewe. Alafu mwambie Mungu, nijalie akili ya kutatua matatizo. Nijalie akili ya kutatua matatizo. Nafikiri siku za usoni tutaingia ndani kidogo kwenye eneo hili, namna ya kutatua matatizo, akili ya kutatua matatizo. Lakini nimekupa tu dondoo. Lakini nataka umwambie Mungu, matatizo tuko nayo kila sehemu. Mwambie Mungu, nipe akili namna ya kutatua matatizo. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, asubuhi ya leo niko mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yangu kwa damu ya Yesu. Inawezekana nimekuwa na akili katika mabaya, katika kutenda mabaya. Nimekuwa na akili katika kulalamika. Nimekuwa na akili Katika kufanya vibaya. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Nimekuwa na akili katika kushutumu wengine, nimekuwa na akili katika kunyoshia vidole watu wengine. Leo hii Bwana, ninatubu mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii Bwana, ninaomba rehema, unisaidie, unipe akili kama Danieli ambaye ulimjilia kwa malaika wako ili aweze, huyu mpe akili aweze kufahamu ile habari uliyokuwa unampatia kwa jina la Yesu, ili umpe habari kwa jina la Yesu na kuziweza kuzielewa kwa damu ya Yesu. Leo hii Bwana, ni maombi yangu, nipe akili ya kukujua wewe, nipe akili ya kukujua wewe, nikufahamu sana mwana wa Mungu, nikufahamu sana mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Nipe akili ya kuona matatizo, nipe akili ya kutatua matatizo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nipe akili ya kutatua matatizo kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Kila tatizo ninaloliona, nipe akili, nipe njia, nipe ufumbuzi namna ya kutatua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nipe akili ya kutatua matatizo kuanzia leo. Sitalalamika kwa damu ya Yesu, sitalalamika kwa damu ya Yesu, sitalalamika kwa damu ya Yesu. Watu wengine wote wanaweza kulalamika, kuanzia leo sitalalamika. Umenipa akili ya kutatua matatizo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nitakuwa kama Yusufu kutatua matatizo, hata yale yanayokuja nitakuwa na jambo la kufanya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza jiombee sasa, jiombee, jiombee ndani yako, mwambie Yesu nisaidie, nipe akili, nipe akili, nipe akili. Rima shata raba shika raba shanda. Mwambie Bwana nipe akili, nipe akili. Danieli anaambiwa nimekuja nikupe akili. Si kwamba Danieli alikuwa hana akili kabisa, alikuwa nazo. Akili alizokuwa nazo zilimsaidia kwenda kuomba. Akili alizokuwa nazo zilimpa unyenyekevu. Akili alizokuwa nazo zilimpa kukataa mabaya. Akili alizokuwa nazo zilimpa kufanya alichoweza kufanya, lakini alikosa akili za kuelewa jambo lilokuja mbele yake. Rabashata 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 rima sheketeria mashanda rabasaya likabalasietere babashanda rima sheketeria bashanda rabasiki. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Yesu, naomba neema yako leo tujalie akili e Bwana, tujalie akili e Bwana, tujalie akili ndani yetu e Bwana. Wengine ni viongozi e Bwana, wajalie akili namna ya kutoka na kuingia, namna ya kuongoza kundi lako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rima shekatarabashata, mwambie Bwana nijalie akili, nijalie akili, nijalie akili, nijalie akili, nijalie akili, nijalie akili, nijalie akili. Rabashakatarabashanda. Oh, matatizo yako katika familia na hatujui kitu cha kufanya, ni kwa sababu akili zetu hazijafunguliwa katika eneo hilo. Rabasheketeria mashanda rima seketeria bashata rabasaya. Yesu tusaidie, tunaomba akili, tunaomba akili, tunaomba akili, tunaomba akili ndani yetu, akili e Bwana, tuweze kujua neno lako, tuweze kujua maarifa ya kimungu, tuweze kujua habari zako. Neno lako linasema tupate kumfahamu sana mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Tusaidie kukufahamu wewe e Bwana, na wale ambao wanaungana nasi kwa njia ya mtandao tunawaombea e Bwana, wajalie akili kazini, wajalie akili nyumbani, wajalie akili e Bwana. Rima sheketeria bashanda rabasaya. Oh, maana pale kazini wanaonekana ni wenye akili, vile ambavyo wanatatua matatizo hapo katika familia, Katika kazi zao katika jina la Yesu. Katika biashara mtu anaonekana na akili pale anapoweza kutatua matatizo yanayomjia katika biashara zake katika jina la Yesu. Jalie akili e Bwana, jalie akili ndani yetu, jalie akili ndani yao katika jina la Yesu. Nami naomba e Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika mahali hapa, e Bwana, fungua akili zetu, fungua akili zetu. Neno lako nasema ukafungua akili zao waweze kuelewa maandiko. Yesu, fungua akili zetu tuweze kuelewa matatizo kwa jina la Yesu, na tuweze kujua namna ya kushughulika nayo katika jina la Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika damu ya Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hebu pata nafasi, mwambie Mungu asante kwa akili ulizonipa. Mwambie Mungu asante kwa akili umenipa. Karabashana. Rabashata rabakuria. Merabashanta rabakuria masiki. Lord, we thank you, we thank you, we give you the glory. Lord, we thank you, we thank you, O Lord. We thank you, Lord, for the understanding. For the understanding. Thank you, O Lord. Thank you for the understanding. Ni katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu. Hatutakwama popote, maana utatupa akili kwenye kila ambacho kinakuja mbele yetu, nasi tutavuka salama katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi, na nitamkaribisha Baba. Mungu awabariki sana. Tujitahidi kesho kuwahi na tutafika tu mapema na tuendelee na ibada yetu. Asante.
George. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya George. Najua ninamshangaa Mungu sana anavyoendelea kutuongoza kanisa na kusema nasi. Unaweza ukasikia na kuelewa nini Mungu anasema, alichosema na sisi Jumapili, alichosema na sisi wiki iliyopita, na alichosema na sisi asubuhi ya leo. Kama hujawahi kumuona Mungu, hebu muone Mungu kwa hilo tu. Yaani kuona ile connection ya Roho Mtakatifu na kile kinachohubiriwa kwenye madhabahu au kufundishwa kwenye madhabahu. Mimi George, sijui mara ya mwisho nafikiri labda miezi 6 imepita ndo namuona leo hapa. Sijaongea naye lolote, lakini Bwana amemsemesha mwenyewe. Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mengi. Asante sana George kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu na kufanya yale ambayo Mungu amekutuma kuyafanya. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Wewe si mwanadamu hata ukasema uongo. Neno lako ni kweli na niamini. Umelituma neno lako kwetu ili tupate kupona. Tunakushukuru kwa ajili ya kipawa hiki na karama hizi ulizomkirimia Mwalimu George na kuleta kwetu tena siku ya leo, tulioko hapa kanisani na wale walioko online. Tunakutukuza, tunakushukuru, tunakuhimidi kwa matendo yako makuu, maana tumekuona tena Bwana asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Yesu tena makofi. Barikiwe sana sana. Watu wa Mungu, shika sadaka yako sasa tunapokwenda kumtolea Bwana. Mimi sina cha kuongeza hapo, ila ninamshukuru Bwana kwa akili aliyotupa ya kuweza kuona matatizo, lakini la pili kutupa akili ya kuyatatua. Nilikwambia hapa unapata hiyo akili ya kuona Na unatatua. Ukienda kule sokoni, hizo akili zinauzwa za kuona tu tatizo unalipia, alafu litatuliwe. Na ukitaka kujua, nenda hospitalini leo uende kucheki afya. Kumuona tu daktari lazima ulipe, inaitwa consultation fee, ili uipate akili yake ya kukusikiliza. Yale ambayo mchungaji naweza nikakusikiliza hapo kanielezea na sikutozi pesa, ila tu utamtolea sadaka Bwana hapo. Alafu baada ya hapo anaandika uende kwa mtu wa maabara. Kwenye vipimo kule vya maabara, na kwenyewe pia mtu wa maabara akili yake lazima uilipe, na utaiona kwenye bili wanaainisha kabisa kwamba maabara ni kiasi gani. Ukitoka pale kwenda kuchukua dawa, akili ya mfamasia lazima uilipe. Chukua hii moja mara tatu siku 6, alafu urudi, anaandika pale hela. Hao wote wameona tatizo la kichocho, wameona tatizo kwenye figo, wameona tatizo kwenye damu. Mwisho wa siku wanapata mishahara, wanasomesha watoto kwa kutatua matatizo, kuyaona na kuyatatua. Wewe unaona matatizo gani kwenye jamii ambayo unatakiwa kuyatatua? Ulipoajiliwa kuna matatizo, uko hapo ili uyaone, uyatatue. Pale kwenye kile kibanda cha kuchoma nyama kuna watu wana tatizo. Tatizo ni nini? Njaa. Uko pale kutatua. Mwanadamu, sikia haya anayonena Bwana asubuhi ya leo. Funguka macho, funguka akili, upate kuona na kutenda sawa sawa na yale Bwana anayokuagiza kufanya. Kwa sadaka hii asubuhi ya leo, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Kuna watu hapa mimi wananizidi akili sana tu. Hawa watu wanaotengeneza, yule kijana anayepiga keyboard pale, ukiniweka pale mimi nitatoa milio ya ajabu. Lakini kwa sababu yule ana akili kuliko mimi kwenye hilo eneo, ananisaidia. Kuna watu vijana wako kule, wengine wameshika kamera hapo. Ukiniweka mimi pale nitahangaika, akili hiyo sina. Hata kama nayo basi ni kidogo, lazima iamshwe kwanza. Kwa kila mtu humu ana akili. Pigie Yesu makofi. Hebu hiyo akili ipokee, ikusaidie kuona matatizo, ukatatue matatizo. Kwenye ofisi uliopo, nenda katatue matatizo. Usiungane na wale watu wanaosubiri chai ya saa 4 waanze kumsema bosi, waanze kumsema jirani. Kataa hiyo habari. Nenda kwenye chumba chako cha siri, uliza Mungu, ninatatuaje ili tatizo la watu kusengenya sengenya, kusema sema, kuzusha zusha, kufitini fitini na kila aina ya hila. Natatuaje hizi hila katika hii ofisi? Ukizitatua utakuwa mtu wa maana sana katika hiyo taasisi. Lakini ukiungana nao utakuwa mchochezi, utachochea na watu hawatafanya kazi, morali ya kufanya kazi itashuka, na matokeo yake uzalishaji utashuka, na watu wataanza kupunguzwa kazi kwenye hiyo ofisi, na wa kwanza utakuwa ni wewe, kwa sababu wewe ndio umepewa kutatua, lakini hutaki kutatua. Mungu ataanza na wale, ataanza na wewe uliyepewa akili ya kuyaona hayo, na wewe uliyepewa akili ya kutatua. Mungu ataanza na wewe. Wewe angalie tu, alafu wapite kama vile.